Kama umeingia mtandaoni basi utakuwa umekutana na hili ambalo ameliposti mzazi mwenzake na Esma Platnumz ambaye ni dada wa msanii Diamond Platnumz. Petit Mane namzungumzia, ndiye ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika masikitiko yake ama namna ambavyo anasikia vibaya, hasikii vizuri kukosa nafasi ya kumuona mtoto wake. Petit alisema upendo wangu kwenu mkubwa mno, akimmention mbebi Taraji ambaye ni mtoto wake pamoja na Petit Junior ambaye ni mtoto wake mwingine wa kiume, na kusema anafurahi mnajuana, kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, itakuletea shida baadaye. Taraji happy girl, afa akamuita na Kian Superboy ambao wote ni watoto wake. Akaendelea kuandika akasema, short story. Juzi nilijaribu kupeleka zawadi za watoto wangu shuleni kwake, niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmed, ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya ambayo alimention hapo. Alafu akaendelea akasema, shule nilitafuta mwenyewe ila niliacha zawadi pale za Taraji getini kwa mlinzi, lakini kesho yake kupitia mwanangu Yuzo alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu na nimezipokea na nimeziweka home, siku atakuja kuziona, story itaendelea. Sasa baada ya hapo watu wakawa wanaandika mengi mtandaoni, kila mtu akaandika yake. Petit ikabidi aje awajibu watu wote, akasema msipende kuingilia vitu msivyovijua jamani, mna comment ya mjui mimi sio fala, hakuna sehemu sijawahi kwenda juu ya hili swala, na pia kumuona mtoto haki yangu, hata baba akiwa chizi anaruhusiwa kumuona mtoto wake. So kesi ipo tangu mwaka 2019 na hakuna sehemu sijafika juu ya hili swala, yani ustawi wa jamii na polisi Tanzania. Mbweni na polisi Oyster Bay wanajua hili swala. So msione naandika Insta mkajua na kurupuka kuandika, naandika sababu najua ninachofanya. Naomba serikali itoe msaada juu ya hili sababu nina haki ya kumuona mwanangu, hilo tu. Akammention pale Waziri Gwajima. Sasa baada ya kuona hili tukatamani kusikia pia kutoka kwa Esma, kwa nini anamnyima mwenzie mtoto? Kama ni kweli iko hivyo na kama haiko hivyo ukweli upoje? Kwenye line ya simu nimempata Esma Platnumz. Esma.
Nisingependa kuongelea lolote.
Na okay.
Mimi sio mtu wa kuzungumzia vitu vya kwangu. Mi nazungumzia vitu kwenye mitandao. Nitazungumzia sana biashara yangu, nitazungumzia biashara ya familia yangu, lakini sizungumzii vitu vyangu vya, yani sio mtu wa kuongea vitu vyangu vya ndani vya kwenye familia.
Okay.
Kwa hiyo nahisi nisingependa kuongelea vitu vyangu vya familia, especially watoto, tukizungumzia watoto au watu wengine katika familia yangu.
Oh. Lakini nyinyi mko sawa. Wewe na mwenzako mko sawa.
Yani nisingependa kuongelea hivi vitu
Okay. Sawa basi na sisi kwa
kwa sababu mi sio mwongeaji, yeye ndo mwongeaji. Kwa hiyo mwisho wa siku unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay. Inakukwaza lakini kuona vile anavyoongea.
No, haiwezi kunikwaza, sikwaziki. Sikwaziki kabisa, sikwaziki sababu kuna sheria pia. Unasema
Haupati hofu mwanao anajua mitandao, anakuwa atakuja atashika simu ataona kwamba baba aliwahi kulalamika mama ananinyima mimi nisimuone.
nisingependa kuongelea pia hivyo.
Na okay.
Yeah, yani nisingependa kuongelea vitu kama hivyo kwa sababu pia sisi tuna familia, unaelewa. Kama kuna kitu kibaya familia zetu zipo, unaelewa. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea vitu vyangu vya familia vya ndani nikaenda kuongelea kwenye mitandao. I make sense kwa sababu pia tuna familia, unaelewa. Kwa hiyo sio mwongeaji wa kuongea vitu kama hivyo.
Basi sawa mimi
Na kama ningetaka nianze kuongea ningeongea vitu vingi sana, unaelewa.
okay.
Ningeongea vitu vingi vya ndani, lakini ningeongea vitu vingi vikubwa, lakini sitaki kuongea kwa sababu nimeamua ninyamaze kimya.
Ambayo yanaendelea.
Kwa hiyo mtu akiamua, huenda kila mtu ana hasira zake anapozimalizia. Huenda kuna mtu mwingine akiingia kwenye mitandao na anajisikia labda yuko vizuri. Kwa mtu kama huyo unamwacha, labda hasira zake ndo zinamtuma, yani labda akiandika kwenye mitandao ndo hasira zinaisha, naelewa. Kwa hiyo mimi sio mtu wa hivyo.
Na okay. Basi sawa, mimi nikushukuru Esma, kana sisi tunaheshimu hilo. Kama kutakuwa kuna mengine ya ziada basi tutakutafuta.
Inshallah.
Asante.
Haya.